Baadhi yao mnawafahamu, wengine labda ndio kwa mara ya kwanza nawasikia. Nikutia story mbili tatu tu. Kwa hivyo wanangu, nina imani mko tayari tutie story. Yaani kama mbele nawatembelea base tu, yani tutie story mbili tatu, tujuane, alafu niwaalike ndani ya Radio Kaya, muziki wenu uchezo, na zaidi muwe mnapata fursa ya kuweza kutembelea mmoja baada ya mwingine. Angalau wengi washafika pale, lakini wapo wengine wana kiu ya kufika, maana ndio station nambari 1 inayosikizwa zaidi ndani ya pwani yetu na upande mzima ama ukanda mzima wa pwani ya Kenya. Na bila kupoteza muda, tuanze ubavuni hapa, tujue mwana anaitwaje. Tutakuwa kama inakwenda run through hivi, nijue jina na unafanya mziki wa aina gani, ili tuende kwa wepesi. Unanipatia jina na jina lako, kwa nini labda ukaamua liitwe hivyo, alafu mziki wa aina gani ambao unafanya. Karibu mwana, unaitwa nani?
Mimi kwa majina ya kuzaliwa naitwa Abdurrahim Ali.
Naam.
Na katika sanaa mi naitwa Prince Montana.
Naam. Bila kwenda mbali, tayari Prince Montana inatokea hapo, labda umetoka katika ukoo wa kifalme pengine, maana hapo kuna ukoo wa kifalme, mwana mfalme Captain Louis. Naam.
Ni jina tu kama majina mengine ambayo niliona katika jina langu lenye niko nalo, nikisema nitalitumia katika sanaa, litakuwa halitopendeza na halitopeleka mziki vile waenda.
Naam. Anataka kisanii sanii. Naam.
Kabisa kitu kama hiyo.
Alright. Muziki unaofanya muziki wa gani?
Mimi mziki wenye naofanya, nafanya tu mziki wa kawaida, mziki wa
Ni afro, ni hip hop, ni
mimi nafanya afro.
Okay. Na sasa hivi tukiongea tunaweza sema umeshatoa ngoma kama ngapi kufikia sasa?
Kiukweli mimi kwanza ni msanii mchanga, na nimeanza kama shabiki, umeona?
Aha.
Nimeanza kama shabiki ambao nilikuwa nashabikia msanii ambaye ni rafiki yangu na ambaye alikuwa tu hapa Mwamba.
Naam.
Hapa namzungumzia Bella Classic, ambaye kwa kipindi chenye nimekuwa nacho, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa mashairi.
Okay.
Alafu yeye ndo akanipa ule motisha kwamba bwana wewe unafanya mashairi lakini kuimba pia unaweza. Nikamwambia si eti siwezi kwa sababu utunzi nao naweza. Akaniambia basi kama unaweza basi imba. Na yeye ndiye akanileta Mwamba. Na alivyokuja Mwamba mimi nikaimba.
Alright.
Na ndio hivyo watu walivyosikia ile ngoma yenye niliimba wakasema bwana unaweza, kwa hiyo wewe endelea.
Ilikuwa inaitwaje?
Inaitwa Faraja.
Alright. Umesema wewe ni mtu wa mashairi na imani kuna jamaa anaitwa Malenga Wakaya pale. Sijui ushakutana naye?
Bado sijakutana naye.
Ah, basi kila Jumapili utakuwa unapata fursa, utakuunganisha naye angalau pia uweze kuja kuangalia. Ama mashairi uliacha kabisa?
Mimi sijaacha, mimi nafanya zote.
Alright.
Mimi nafanya mashairi, nafanya yani katika sanaa, ukizungumzia sanaa kwa Prince Montana, mimi ni msanii naimba, mimi ni msanii nafanya mashairi, na mimi bado ni mwigizaji.
Na bado unaimba? Naam. Wow. Umeigiza kwenye kipindi gani pengine?
Niko kwa Sultana.
Huko kwa Sultana. Kama nani pale?
Sultana niko katika hizi episode zenye zinakuja, hizi za mwisho sasa bado hazijaanza kuoneshwa. Japo nilianza kama extra, na niko nimeactipatia mlevi.
Aha. Hivyo weza kujifanya mlevi wewe?
Vizuri.
Wallahi. Ah, tutakuwa tunarudi hapo.
Mimi
Hapo tutaparudia, lazima tupafanye revisit. Niko na mwanangu hapa, huyu si mgeni. Lakini vizuri kwa wale ambao labda mnamuona kwa mara ya kwanza, labda pengine ni vizuri pia ajitambulishe. Karibu mwana.
Nashukuru kwa majina naitwa Rama Baladola, hilo ni jina la kuzaliwa, lakini jina langu la mziki naitwa Rap Alot, Rap Alot. Mimi nafanya mziki wa aina hip hop, kufoka foka, alafu pia naimba nyimbo za Kimijikenda.
O kufoka foka. Aha. Wimbo wa Kimijikenda ambao ushawahi kutoa, ulikuwa ni kwa kuimba si kurap.
Kuimba sasa hapo niliimba hapo.
Na
Wimbo wenyewe unazungumzia nilikuwa na mrembo wangu na aliniacha, ama naweza sema alikufa.
Naam.
Nikamtolea wimbo, wimbo wenyewe unaitwa Kufa ni Sheria.
Kwa hivyo ilikuwa ni true story.
Hiyo ilikuwa ni story ya ukweli kabisa.
Wow.
Wimbo wenyewe niliufanya kwa Nuru na unaitwa Kufa ni Sheria na unapatikana ndani ya Radio Kaya.
Pole sana bro. Ah, oh, unachezwa kwa hivyo.
Unachezwa huko mikononi mwa Kunyinyia, kwa hiyo wakati wowote
Ah, basi. Presenter. Ah, Makunyenyea bro, big up, big up sana kwa kazi nzema sana bro.
unapatikana wimbo kwa Radio Kaya.
Nasikia raha kusikia kwamba una muziki na unaujua paka unachezwa katika kitengo gani ama katika kipindi gani, na ndio maana Radio Kaya tupo kwa ajili ya hilo. Kwa hivyo tupo katika kuhakikisha kwamba muziki wako umechezwa na umeweza kufika. Ah, katika kurap labda muziki ambao umefanya vizuri sana unaitwaje?
Kuna wimbo ulizungumzia mzee fulani alikuwa na tabia za kunyemelea mabinti wadogo wadogo. Nikaupa jina kwamba ni kisa cha mzee. Hapo nilifoka foka hapo.
Naam. Madhumuni ya huu wimbo ama inspiration ilikuwa gani?
Nilikuwa zungumzia mambo ya kubaka.
Aha. Ulikuwa unakemea tabia ambazo zipo za kubaka na hususan vijizeezee vya kudanganya watoto wadogo.
Nakemea tabia za kubaka baka. Mtu mzima alafu anafuata mtoto mdogo anamdanganya, pengine kama amezidiwa akili.
Aha. Lakini pia watoto nao waache stori za wababas. Urongo jamaa.
Kweli.
Wakati tunawakemea wazee, maana nimeanza kuingia katika ligi yao, lazima pia tuwakumbuke watoto wadogo ambao wao wenyewe tu wana hiyo mitindo ya kwamba bwana mpaka tuende kwa mbabas ndio maisha yawe mazuri. Lakini yote tisa ni kwamba tuwe na heshima na nidhamu katika jamii, katika kila jambo.
Alafu watoto wa kike pia tamaa wapunguze ama waache.
Naam. Alright. Okay. Yuko mmoja wa watu ambao mshawaona sana, hadi hata sio kuhojiwa. Huyu kidogo yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapatikana. Mwana songea karibu, songea karibu na tupate nafasi. Naam.
Mm.
Hebu kwa yule ambaye ni mara ya kwanza anatokea maeneo ya nje, yuko mtu yuko Ulaya sasa hizi.
Mm.
Unajua nimegundua mpaka Indonesia bro, tunatazamwa, tunaangaliwa na watu wako ndani ya Sweden kule na wanatusikiza hata online.
Ni kweli.
Yuko mtu amekuona kwa mara ya kwanza labda na kutoka nyumbani.
Mm.
Watambulishe. Mimi najua naweza kutambulisha full kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini wape kitambulisho.
Okay, kwa jina langu kamili naitwa Mrisa Chengo.
Hilo la Mrisa Chengo nalo nimelijua leo.
Mimi ni Mduruma, alafu kwa jina la muziki najulikana kama Shepherd wa Shema Kings.
Ehe. Naam.
Mm.
Ungeongeza kitu hapo wewe. Hapo kwenye Shepherd wa Shema Kings tu peke yake.
Eh,
Yani wewe ni mmoja wa kongwe. Kwa hivyo lazima kama vile unavyosikia Beat Commander, kipengele yani cha kuonesha the real eagle.
eh. Mm. Mm.
Yani kipengele cha kuonesha ule ukomavu fulani yani. Naam. Hakuna
Eh, kwanza wote hapa nafikiri mi ndo legend.
Tena basi ni kama mzazi sasa.
Unaona? So legend Shepherd wa Shema Kings. Mi ni mwanamuziki kutokea Kenya, kanda kutoka hapa Mombasa, natokea 002.
Naam. Naam.
Na ni mwanamuziki ambaye nimeanza kitambo sana
Na kwa sasa hivi uko katika hatua ambayo ni tofauti sana. Mimi nina swali moja kwako.
kabisa. Yeah.
Mbona umeamua sana kukaa Mwamba? Maana wako watu okay, ili nitalisema.
Mm.
Wako watu wakishakuwa kuwa kidogo
Mm.
wanaacha machao kwa msala upitao. Wengine mtu akishakuwa kwa anakuta mimi bwana, mimi sasa hivi nafaa kurekodi sijui Nairobi wapi. Sawa, tukatae, unarekodi kule kote, usharekodi.
Eh, eh, eh. Mm.
Lakini bado wewe ni kama yani kama partner mwanzo.
Mm. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Mi leo nakuhoji pia.
Ehe. Unaruhusiwa.
Wangapi waliotoka walikoanza alafu wakaenda wakafanikiwa mpaka hawasirudi nyumbani? Ni wangapi?
Ni wachache.
Na wengi walioenda wakaacha watu wao ambao waliwatengeneza, wameenda wakafeli, wameenda wamefeli hawakufeli.
Na wakawacha kabisa, wanapotea. Wanafeli, hata kuwataja majina tutawataja kwa leo, tutawasamee. Lakini mko wengi tu. Tena wengine walitoka kijeuri.
Sasa mimi namshukuru sana Mwamba Records. Kwanza Mwamba Nuru Mwamba, kwa sababu Nuru Mwamba amenitengeneza sana.
Naam. Naam.
Toka watu wanajua kama kundi la Shema Kings, yeye akaja akanitengeneza mimi kama Shepherd. Unaona? Mpaka leo hii sasa hiyo Shema Kings inakuja tu Shepherd wa Shema Kings, lakini Shepherd anajulikana ni kupitia mikono ya Mwamba, ya Nuru Mwamba.
Naam.
Na sasa hii amekuja yani amenikabidhi kwa mtoto wake ambao ni Diblo Matata, unaona? So mimi Mwamba siwezi toka sababu ni nyumbani na ndo natengenezwa kazi yangu vizuri.
Na wewe si shareholder ama pengine ukawa ni partner pale una shares.
Hapana. Hapana, hapana. Mimi ni mtoto wa Mwamba Records, nimetengenezwa Mwamba Records na bado niko Mwamba.
Naam. Right. Respect kubwa.
Yeah.
Respect kubwa. Nafikiri ni mfano mwema wa discipline ambayo wengi tumeikosa.
Ndio.
Mara kibao tu tukishapata mbawa kidogo. Wanangu niko nao hapa.
Yeah.
Wengine watatoka watakuwa masuperstar.
Mm.
Haya tunayoongea leo watakutana nayo baadaye, alafu utasikia mtu anasema wale bwana walikuwa wana la kusema wale. Mimi nishatoka huko.
Mm. Mimi siwezi toka Mwamba sababu Mwamba natengenezewa kazi zangu vizuri, tunaheshimiana na producer ambaye yuko pia Diblo anatubebea vizuri, anatufanyia kazi vizuri kama yani ni mtu ambaye
Yeah, yep. Yaani kwa ufupi, kwa msanii wanasemaga, sorry kukatiza, lakini ni wakati producer anaijulia touch yako ama anaweza kupigia ile touch unayotaka wewe.
yeah. Ndio. Kwanza hata mimi mwenyewe nikifanyiwa mziki na nje ya Mwamba Records sisikii kama ule mziki una sound vizuri.
Naam.
Lakini nikifanyiwa mziki Mwamba vizuri, najua tu mziki ni mzuri, hata sina wasiwasi, hata siwezi kuja studio kusikiza. Mimi nangojea tu siku ya mwisho naomba ngoma imeisha nije nisikize hiyo mwisho kwa sababu najua imetoka mikono salama. Yeah.
Bwana sema kitu.
Sasa hivi tunaongelea ngoma gani ambayo ndo inafanya vizuri zaidi? Maana juzi juzi tulikuwa kwenye siasa ukapiga piga sana siasa. Tukaleka. Una mpango wa kuingia kwenye siasa? Maana ulitangamana na wanasiasa.
Nataka nikwambie ukweli. Mwanamuziki na mwanasiasa ni watu wamoja hivi. Kwa sababu wote wanatumia majukwaa. Kwa hivyo hiyo usina nini sana. Yaweza kuwa nitakujaingia huko mbeleni.
Naam.
Yeah.
Alright. Bwana, mimi sisemi kitu. Kama tunavyoongea hivyo tunaongelea kuhusu mmoja wa wasanii ambao wamekaa kwenye game na naweza waita kama wasimamizi wa hii game kwa kipindi kiasi. Kwa hivyo muda unafika, labda unaweza tokea ikawa hawa mabingwa ndio watakuwa wanaosimamia baadhi ya vitu ambao ni muhimu sana. Na nimekwambia list ni ndefu, nitakuwa narudi kwake muda usio mrefu, lakini niko na mwana Star L hapa, jamaa wa mapamba. Oe, kama kuna mtu ambaye naweza sema anapiga branding.
Yeah. Au sio?
Bwana, za kwako za dukani.
Haya mwanangu, hizi za kwangu hizi.
Kwa sababu wako watu ambao wanabeba sonara kifuani.
Yeah.
Na mwanangu mmoja ambaye anauza na mwamjua. Mwanangu mmoja labda nikimpigia hapa jina atakuwa na muadvertise, lakini mwanangu mmoja ambaye huziweka kama 100 hivi, ambapo yeye yake ni biashara.
Au sio?
Ukimwona poster pale na nini, ashaniuzia hata mimi moja nikavaa. Lakini zako ni za branding.
Hizi ni zangu. Kama hapa unaona jina Star L. So hii ina maana hii ni ya Star L.
Wazi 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 wazi.
Hiyo ni Star L.
Aha.
Yeah, so hizi ni zangu.
Haiwezi valiwa na mwingine, not unless amenunua kutoka kwake.
Hamna, hamna. Yeah, na siwezi muuzia logo.
Aha.
Hii siwezi.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo fully. Bwana, tupe siri yako kwanza tuje ingilia kwenye muziki.
Yeah.
Siri ya pamba kwanza inatokea wapi? Nani anakuvalisha ama una duka la kuvaa ama pengine kuna watu ambao ni wabambanyaji.
Okay, mimi na
Oh, ngoja kidogo kwenye ubambanyaji. Kuna watu ni wabambanyaji, mwanangu naenda interview, msevu na kile kiatu, msevu na ile nini, mpaka nabambanya nabambanya, akija akitokea hivi, bonge la pamba safi branding, lakini kumbe vyote akavichukua kwa washikaji.
vipi?
Hebu tupe siri iko wapi?
Au sio? Okay, siri mimi kama Star L mwanzo hii kazi mimi mwenyewe naifanya. So hizi nguo mimi naziuza pia. So mwanabiashara mimi.
Ah.
Yeah.
Naam. Kwa hivyo kama mwanabiashara pia ni vizuri kuadvertise biashara yako.
Yeah, mimi nafanya pia biashara, nauza nguo pia, nauza viatu yani.
Tunazipata wapi? Hebu tuanzie hapo kwanza, tupromote kwanza biashara ambayo inakufanya wewe uimbe mziki.
Okay, mimi biashara yangu iko tu hapa Likoni Ferry, SK pale mbele kidogo tu, kuna shule inaitwa Damamu, niko hapo hivyo. Yeah, kuna pamba kalikali pale.
Right.
Yeah.
Na unawavalisha wasanii ama ni wewe peke yako tu?
Mimi navalisha wasanii.
Labda baadhi.
Wako hata kina Shepherd wanachukua nguo kwangu, akina Shadi.
Aha. Wow. Shepherd confirm hiyo.
Ni kweli, ni kweli mwanangu.
Kweli eh? Ah, hakuna umbea wa kufichana. Yaani hapa kwa hapa tunamaliza. Sio kafika baadaye mwanangu mbona unanitaja wewe kwenye aha, naam, naam.
Yeah.
Na hiyo ni kuonesha kama unamvalisha msanii mkubwa kama huyu, kuna msanii ambaye hawezi vaa kutoka kwako.
Yeah. Hakuna msanii mwenye hawezi vaa.
Naam.
Yes.
Katika uvaaji wako ushawahi kukupatia nafasi gani?
Naam.
Zipo nafasi ambazo zinatokea tu kwa sababu wanasema you are wanasemaga the way you dress is the way you are addressed.
Yeah.
Kwa hivyo muonekano wako unakuchangia vile watu watakavyo deal na wewe.
Yeah, unajua mimi sinunui nguo eti kisa nimeiona na msanii mwingine, eti na mimi ninunue kwa kuwa ni nzuri. Nanunua nguo kulingana na mwili wangu venye uko.
Naam.
Yeah, so nasema nashukuru.
Alright.
Yeah.
Ishawahi kukupatia nafasi ya ziada pahali, labda umetokea tu kitu kilikuwa kifanyike hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu vile ulivyo heshima ikawa tofauti na vitu kama vile.
Inatokea mara nyingi sana, mara nyingi sana. Yeah.
Muziki ni kitu mojawapo wa jambo ambalo nafanya mbali na masuala ya nguo. By the way, tutakuwa tunapeana nafasi ya kumfuata kwenye mtandao wa kijamii ndio uweze pia kufuatilia nguo ambazo anaziuza. Unaweza hata tumana popote. Siku hizi mtu yuko ndani ya Kisumu pale, ameona kazi yako ziko online pale, mtu anaweza kuzipata online zile nguo.
Yeah. Yeah, zapatikana.
Ya, mtu anaweza ziona pale na akachagua na ukamwekea kwenye basi paraseli na ikamfikia.
But yeah, zamfikia tu. Yes.
Kwa hivyo ni biashara ambayo tutakuwa tunakupatia tujue vipi tunaweza kununua hata tukiwa nje ya hapa Mombasa. Muziki umekuweka wapi?
Okay, mziki umeniweka mahali pazuri kwa sababu hata hizi biashara zangu, basi mziki ndio umefanya mpaka nimefungua hizo biashara. So nashukuru kiupande wa mziki.
Naam. Naam.
Yeah.
Mtu ambaye amekutana naye kwa mara ya kwanza amekuuliza Star L ni nani, utamwambiaje?
Okay, Star L ni msanii kutoka Kenya. Natokea 002 but nimebezi huku kwa sababu ya mihangaiko. Yes.
Ukisema umetokea 002 ina maana maeneo ya Kwale.
Yeah, Kwale ndio home.
Mitaa gani?
Niko mitaa ya Mwangulu huko. Yeah.
Jamaa Mwangulu mwasemaje? By the way, niko na mpango wa kwenda Mwangulu karibuni.
Niko na bingwa moja anaitwa Mwatela.
Au sio?
Tuna mikakati tunapanga Mwangulu tutakuwa nakuja anytime, sishangae nikitimba mjengoni kule tuweze kuongea mawili. Na mbona ukatoka Mwangulu mbali na masuala ya biashara, muziki?
Ya mziki ndio ulinitoa huko, nikaja huku kuchapa mziki pia hivyo nikawa na pambana na mambo na kazi kazi hivi. Yeah.
Usharegesha mkono nyumbani, pengine ukaangalia wana wawili watatu ambao ukasema hawa namna ikitokea nafasi tunaweza fanya kazi.
Yeah, karibuni kuna kijana wangu karibuni nitakuwa naachia na yeye namleta kwa game.
Alright. Kutoka Mwangulu.
Yeah, so siwezi, yeah, kutoka Mwangulu siwezi mtambulisha lakini sasa hii namleta kwa game.
Wazi, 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 wazi. Bwana sisemi kitu. Nitakuwa narudi kwako kama kuna swali la ziada. Nataka nimuone mwana mmoja mrefu sana hapa. Atueleze urefu unatokea wapi, alafu si mgeni kwenye hii game nafikiri anaweza kutuambia mawili matatu. Muone inakuwaje?
Safi sana.
Wanakuitaje?
Mimi naitwa Don Kibbs. Hilo ndo.
Ya, ndo wewe uliokuwa semekana wapigiwa simu kwa njiani waja.
Yeah, ndio mimi mzee baba.
Don ni jina kubwa bro. Don namna wewe, namna hapa tulipo tunafaa kuwa tumesimama tu, lakini kuna magari ya catering yamekuja pale sababu Don yuko, mabouncer kibao kwa ajili ya Don yuko mtaani.
Ndio.
Mbona Don?
Don. Kwa sababu mi nina ndoto sana za kuwa Don.
Wow.
Sasa wenyewe wanakuambia if you are in it, you are in it to win it. So me, if I'm gonna win it, then I'm gonna be a Don.
Wow. Umeanzia wapi safari ya muziki?
Safari ya mziki mimi imeanzia tu yani mtaani. Nilikuwa nikiimba imba pale, so washikaji tu pale ndo wakaanza kuniambia, "Ah, Don unaweza bana. Wewe unastahili kuwa katika game," kitu kama hivyo. So mi nafanya afro.
Muziki wa aina gani? Okay.
Yeah.
Naam.
So katika zile mbio mbio zangu mi nikifanya mziki kule mtaani, nikaja nikakutana na Fates. So Fates akaja akanambia, "Eh, bwana wewe unaweza, alafu kuna mshikaji fulani vi producer, nikikuweka naye nyie wawili basi mtaua." Akanikutanisha na Diblo Matata, ambaye Diblo Matata ndio kama mentor wangu sasa hivi.
Right. Wow.
Yeah, ni mtu ambaye amenifanya mi nafanya mziki leo na kesho.
Nice. So far umefanya muziki kiasi gani ama pengine kuna muziki ambao umefika wapi?
Mi mziki nimeanza last year and kurekodi I mean, niko na ngoma 8 sasa hivi single, yeah.
Okay. Okay. Video, audio ziko YouTube?
Audio. So nataka ndio nataka nianze kurelease hiyo. Alikuwa nataka nikamilishe album. So nikija nimekuja ni kujiandaa. Unajua mziki ni biashara, so nahitaji biashara yenye mafanikio.
Yep. Muziki mgumu wanasemaga. Labda unahisi utatoboa?
Mziki unajua haya ni maisha. Halafu wenyewe nakwambia maisha na mziki. Sio katika haya maisha kila mmoja anaishi maisha yake. Mimi nikisema mziki ni mgumu, wewe labda mziki kwako sio mgumu kwa sababu wewe umeamua. Unaamini?
Umeudangua mtego niliokuwa ninaweka.
Yeah.
Muziki ni vile unavyouandaa.
Vile ambavyo wewe mwenyewe umejiweka sasa.
Ni sana mshikaji aseme do Mombasa kuna joto. Mshikaji mwingine akamjia akamwambia tafuta hela, Mombasa hakuna joto. Joto alisikia wewe kwa sababu una hela. Maana mshikaji anatoka kwenye kiyoyozi kwa nyumba, anaingia basement kwenye kiyoyozi ya gari, anapaki gari ofisini basement, anaingia kwenye kiyoyozi, anaingia ofisini kwenye lift na kiyoyozi, anakaa ofisini kwenye kiyoyozi, akitoka pale akienda out anaenda VIP kuna kiyoyozi.
Kweli kabisa. Ndiyo. Kweli kabisa. Fi.
Yaani yeye hajapigwa na jua. Sasa unaposema Mombasa kuna joto, wewe ndo kwa hivyo unaposema mziki ni mgumu, labda wewe ndo hujajipanga vizuri.
Kwa sababu unaona mziki, unaona pale mimi ambapo umenifikisha. Mimi niko katika point fulani ambapo mimi mwenyewe nimeangalia katika maisha yangu nakuta huu mziki hapa ni ufanye ama nisiufanye. Unajua kuna mambo kadhaa lazima wasanii wanapitia. So kuna venye wewe safari yako umeifuata, labda una kitega uchumi fulani kinakuendeshea mziki wako.
Naam.
Labda unafanya ule mziki for fun. Maybe unafanya mziki for just to be famous. But me bro, me I need to make my own empire.
Right. Unanikumbusha movie ya Empire.
Yeah.
Najua lazima umeiona. Okay. Kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa hivi, unaweza mueleza kuhusu muziki wako unapatikana wapi na unaweza kufuatilia kwa design gani?
Mi mziki wangu utapatikana YouTube katika jina langu ambalo nalitumia pale ni Don Kibbs 001 Music.
Naam.
Yeah. Facebook pia ni huko huko Don Kibbs. Yaani mi ndo jina langu hiyo platform hiyo. Jina ukini search to Don Kibbs utanipata.
Naam.
Yeah, paka kitaa nini mi nipo.
Umepatikana jikoni, unaandaa, wamekuja mapaparazzi.
Ndio.
Jambo la kwanza utafanya ni gani? Mkiwa amekaa kwenye kiti pale, wewe ndio uko jikoni unaandaa, alafu mapaparazzi ghafla wameingia kwako, la pap pap pap, makamera ndo haya.
Ndio. Wameingia.
Jambo la kwanza utakalolifanya ni gani?
Mi kiukweli yani wao ndio wajiandae wao kufanya kitu, sio mimi.
Aha.
Mi kwa sababu mi pale niko jikoni.
Naam.
Mi nimeiva bro, sio mimi tena.
Au sio? Aha.
Mziki it's other side of me. So ukija ukinipata pale, mi nimetisha.
Au sio? Umetisha sana.
Yeah.
Ale kwa fupi,
Wewe ndo utashangaa.
yeah, yani kila kitu chako wewe kama msanii ni sanaa.
Yeah.
Kwa hivyo hata pale kwa jikoni pia ni sanaa unapiga.
Sanaa pale pale ndio.
Kwa hivyo paparazi, pigeni kazi yenu tu.
Pigeni kazi yenu
Mkija mje muangalie kitunguu kinakaaje kama vipi, alafu pia nitawaeleza na muandalia baby wa kwangu, kwani inawezekana vipi yeye aniandalie kila siku mimi simwandalie. Leo mimi ndo nimeingia kwenye jukwaa wakati yeye amekaa kama shabiki. Kwa hivyo nakubalika kuwa msanii.
Sana tu.
Hiyo sio kiki.
Umeona eh?
Eh bwana.
Kuwa msanii ni kioo cha jamii bro.
Naam. Kwa wale ambao wanakutazama una lipi la kuambia?
Kwa wasanii ama mashabiki.
Wasanii na mashabiki. Ukiangalia pale.
Mashabiki mi hapa kiukweli, yani mi katika hii game nimeianza na naamini kweli tutaishi kufaidiana, like tutatoka pamoja.
Right.
Japokuwa tumeanza chini, lakini one day tutafika juu.
Inshallah.
Yeah, amin sana. Kwa wale wasanii pia ambao wako kwenye game, tukazeni sana. Alafu uamuzi ni ule ule mmoja tu. Tufanyeni mziki.
Au sio?
Ndio.
Maisha?
Na muziki.
Hebu anasema kitu. Kuna mwanangu amekula pamba hapa black and yellow alafu kuna white, yaani umepiga mix moja kali sana.
Yeah.
Wanakuitaje?
Shad Prime.
Naam.
Yeah.
Hebu wewe ujipige introduction kwa ziada.
Kwa majina mimi naitwa Shad Ibrahim Hamisi. Nimetoka area kule 003 Misufini. Yeah, nafanya mziki wa secular.
003 na maana Kilifi.
Kilifi, Kilifi ya.
Mbona uko huku?
Sababu ya mihangaiko tu ndo maana niko
Na unafanya muziki wa gani?
fanya secular tu.
Na I mean secular ni afro pop, ni rap.
Afro, Afro, Afro.
Naam.
Yeah.
Muziki umeufanya kwanza lini?
2017. Yeah.
Na mpaka sasa hivi?
2017 pale ndo naanza game. Mpaka sasa hii bado
Unahisi kufikia sasa hivi umetoka?
yani bado, lakini
Labda unahisi ni nini ambacho kinachangia haujatoka mpaka sasa hivi?
chenye kinachangia yani ni support ndo kidogo support hatuna.
Naam.
Wajua msanii wa chini bana, ile support ya haraka ukipata huwa ni ngumu mpaka ung'ang'ane, kwa sababu hakuna mpira unaanza tayari na penalty.
Naam.
Yeah, mpaka unaanza katikati ndo ushaelewa bana.
Kubwa sana hiyo. Naam.
Unaona, ndo sasa najaribu kupambana yani, na naamini ipo siku nitafaulu kabisa.
Right. Inshallah, inshallah. Changamoto ambayo umepitia kwenye muziki ambao unasema hii licha ya support, nini nyingine unaona labda imekuwa changamoto kubwa kwako?
Yeah. Changamoto bana, unaweza fanya mziki ukampelekea mtu, oh mazee, hebu sikiza hii kazi yangu kabla hata sija upload kwa mtandao. Sasa wajua kuna wale ambao wanakuvunja moyo bana, hii kazi ya uongo bro, yani uongo. Kuna wale watakusupport, wewe mwanangu umefanya kitu fresh, yani kitu bana mimi nakikubali bro, yani umejaribu. Lakini kuna wale ambao watakwambia ah, mazee, yani hii kazi bado kabisa.
Na unapoambiwa hivyo unajihisi huo unafanya nini au unachukua hatua gani?
Yani mimi nikiambiwa kitu kama ile ndo nazidi kung'ang'ana, yani najiuliza maswali, je, wale ambao wanasema hiki kitu ni kibaya, je, ubaya uko wapi?
Right.
Kwanza najaribu kuangalia ule mziki ambao nimefanya, ubaya uko wapi, na hao ambao wanasema ni kizuri, najaribu yani kuwatofautisha wale ambao wanasema ni kibaya na wale ambao wanasema ni kizuri.
Right.
Yeah.
Mbali na muziki, kitu gani chingine unafanya?
Kitu kingine ambao nafanya, mimi nauza nguo. Yeah.
Pamba zinapatikana wapi?
Pale Chuda pale, ukifika hapo stage hapa.
Chuda Stage, hebu tuelekeze. Nimekuja mimi ni mgeni, nimefika Chuda Stage.
Yeah.
Wa mwana, niko Chuda Stage alafu dukani huwezi toka watu kibao.
Hapo stage tu ukifika tu left hapa.
Left nategemea naangalia upande gani. Naweza kuwa nimekuja na upande wa Chuda shule kule secondary, I mean polytechnic kule, ama nimekuja kutokea maeneo ya roundabout,
Yeah. Lakini vyovyote vile yani ukifika Chuda stage, yani iko wazi kabisa, iko wazi pale, utaona lebo pale SBM yani.
labda kuna nembo CBM, SBM.
SBM yani. Yeah, ambayo ina represent mimi Shad Ibrahim Music.
Aha. Na jina lake Shad Prime nini?
Ah?
Shad, hiyo Shad Prime maana yake nini?
Mimi ni Shadrack. Yeah.
Oh, so ni short form ya Shadrack.
Ah, ndio maana nikaweka SBM pale yani.
Kidogo unajua tunaruhusiwa kwenda kwenye jokes mbili tatu. Misha kule mwacha wapi?
Yeah. Hmm?
Na Abednego. Eh bwana, umekula pamba umetakata.
Right.
Wewe ndo zee la kupoint ama kuna mtu anakupointia?
Mimi ndo na pointi.
Una point mwenyewe. Kwa hivyo unajua nikichanganya hiki na hiki na hiki.
Yeah, si mtu anipointie. Ah, najua tayari mambo fresh ya.
Ongelea pamba yako ya leo. Kwa nini ukaamua kupiga black and white na black and yellow? Ni rangi mbili ambazo zimesifiwa sana. Black and yellow na black and white.
Yeah.
Michael Jackson aliimba kuhusu black and white.
Yes, sio.
Snoop Dogg aliimba kuhusu black and yellow. Hebu yazungumzie, labda ulikuwa na combination ilikuwa na maana fulani.
Zi, nimemind tu nimeona hii ndo fresh.
Alright.
Yeah.
Labda kuna ujumbe wote ulikuwa unapitisha.
Zi.
Mimi nitakupa ujumbe. Nitakupa ujumbe black and white.
Yeah.
Eh bwana, ulimwengu mzima. Yani hamna cha rangi ati huu mweusi, huu mweupe, au sijui rangi gani, black or white. Aliimba Michael Jackson, kwa hivyo tuko kitu kiki kimoja, damu yangu damu yake, zote nyekundu.
Yeah.
Alafu black and yellow nitawachia assignment, muendelee kwenda kufanya mazoezi ya ziada. Na mnashukuru sana. Labda kuna jambo unahisi unafaa kumwambia ule mtazamaji ama msikilizaji ambaye anakusikiza na anakutazama pale, shabiki wako.
Yeah.
Ukimwangalia pale.
Mimi chenye ambao nataka kuzungumzia sasa hii ni mashabiki wangu wazidi kunifuatilia kwa sababu wakati wote sasa hii kuna kitu mpya inaingia, wazidi kunifuatilia.
Naam.
Kuna vitu vingi sana hata si moja. Yeah, viko karibuni tu kwenye mitandao Shad Ibrahim, yani ukiingia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube.
Kwenye mitandao wanakuhitaji?
Yeah, kabisa.
Alright. Okay, tutakuwa tunarudi kwake. Hao wana wote waliokuwa hapa wote wanarudi hapa. Sema moja moja kwa sasa alafu tunarudi wote kwa pamoja.
Right.
Nitakuwa narudi kwako baada ya muda usio mrefu, nataka niongee na wanangu wawili hapa. Karibuni jamaa, karibuni, karibuni. Tunawaita kina nani? Tuanze na wewe tukija kwake.
Mi kwa majina kamili naitwa Omar Muhammad.
Right, na jina la msanii?
Na jina la mziki najiita Omi Madini.
Omi Madini, bila kwenda mbali, shortcut.
Ndio.
Tunakwenda pale kwenye Omi ya Omari, alafu ana madini mengi kichwani.
Ndio, alafu ndio.
Unapiga hip hop na maana.
Amna.
Aha.
Mi nabana poa tu hivyo hivyo nyuma.
Unasingi.
Ndio, sing.
Aha. Mziki wako unapoandika ni vitu gani unaviangazia hususan? Ama ni nini huwa kinakuinspire kuweza kufanya mziki wako vile inavyohitajika?
Ndio, mi huwa sana sana yani mziki wangu mapenzi tu sana. Ndo ambayo yani tumeweka mbele, si unajua.
Ambayo yana run dunia.
Ndio. Sasa mapenzi unapata tunaandika mziki wa mapenzi. Sasa ngoma zipo nyingi tu ambazo tayari tushafanya na producer Diblo.
Yep. Zishatoka?
Bado hazijatoka kwa sababu kwanza lazima uzipangie program. Hatuwezi achia tu iachie tu ngoma alafu iwaste.
Alright.
Unaona? Sasa tunaona ndo zipo, lakini tuna ratiba ambayo tutakuja kuachia moja moja, lakini mpaka tuwe tumezipangia kwa sababu huwezi iachia tu hivyo alafu iende itakuwa bado sijafanya kitu.
Na lini? Naam. Labda lini hivi tutarajie mziki wako?
Karibuni tu, hata sasa hivi tuko kwenye michakato, tunaangalia angalia mishe zitakavyokuwa na tutaenda nao hivyo hivyo mziki.
Naam. Umesainiwa ama unalipa studio?
Na hapa niko kama member.